Here by accident.
Hauko hapa kwa bahati tu.
God called you with a purpose.
Mungu amekuita kwa kusudi maalum.
Church, God called you with a purpose.
Kanisa, Mungu amekuita kwa kusudi maalum.
Even if you feel small,
Hata kama unajihisi mdogo, haonekani au hauna hakika.
unnoticed, unsure, just like a young shepherd named David,
Kama mchungaji kijana aitwaye Daudi,
God is preparing you something bigger than you can imagine.
Bwana anakutayarishia jambo kubwa kuliko lile unavyoweza kufikiri.
God is preparing for you something bigger than you can imagine.
Bwana anakuandalia jambo kubwa kuliko lile unavyoweza kufikiri.
Let's explore how David's life teaches us on what to be a pathfinder with purpose,
Hebu tuangalie jinsi maisha ya Daudi yanavyotufundisha kuwa watafuta njia wenye kusudi,
even when we pass through difficult times.
hata katika nyakati ngumu.
Church, even when we pass through difficult times.
Kanisa, hata kama tunapitia kipindi kigumu.
Number one, God sees purpose where others don't.
Namba 1, Mungu huona kusudi ambapo wengine hawaoni.
God sees purpose where others don't.
Mungu huona kusudi ambapo wengine hawaoni.
While Samuel went to Jesse's house to anoint a king,
Wakati Samueli alipokwenda nyumbani kwa Yese kumpaka mafuta mfalme,
David wasn't even invited at first.
Daudi hata hakualikwa.
He was the youngest out tending sheep,
Alikuwa ni mdogo kabisa akichunga kondoo, lakini Mungu alisema,
but God said, "Do not consider his appearance
usitazame uso wake wala kimo chake,
or his height, because people look at the outward appearance,
maana wanadamu hutazama sura ya nje,
but God looks in the heart."
bali Mungu hutazama moyo wa mtu.
God looks in the heart.
Bali Bwana hutazama moyo wa mtu.
At 1 Samuel 16, verse 7.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7.
Amen.
Amina.
While others overlooked David,
Wengine walipompuuzia Daudi,
God was looking at his heart.
Mungu aliona moyo wake.
He saw a worshiper,
Aliona mwabudu, shujaa anayechipukia, mfalme anayeandaliwa.
a warrior in making, and a king in training. Pathfinders, you may not be the tallest,
Watafuta njia. Huenda wewe si mrefu, mwenye sauti kubwa, mwenye nguvu zaidi
the loudest, the strongest, or the most popular in school,
au maarufu shuleni,
but God is preparing a purpose for you.
lakini Mungu huona kitu cha milele ndani yako.